Tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2023, siku ya Jumapili, majira ya saa 11 jioni hapa jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa au maarufu kama uwanja wa Lupaso, kutakuwa na mchezo wa soka au mpira wa miguu kati ya timu za Simba na Yanga zote za jijini Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tayari limekwisha chukua tahadhari mbalimbali za kiusalama, na tahadhari hizi zitaendelea kuchukuliwa kabla, wakati na baada ya mchezo huo. Tahadhari hizi zitakuwa za kiwango cha juu, na kwa kifupi sana, usalama umeimarishwa kwenye uwanja huo kabla, wakati na hata baada ya mchezo. Ni marufuku, narudia, ni marufuku kwa mtu yoyote kwenda na silaha ya aina yoyote kwenye uwanja ule, isipokuwa vyombo vya dola ambavyo baadhi yao wataruhusiwa kwa ajili ya kazi za kiusalama. Tunawatoa hofu mashabiki wote wa timu zote mbili watakaofika kushuhudia mchezo huo kuwa ndani ya uwanja huo mazingira ya kiusalama yatakuwa yameimarishwa kwa kiwango cha juu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa tahadhari na onyo kali kwa baadhi ya tabia za mashabiki ambao wamejenga tabia za kuwashambulia hasa baadhi ya waamuzi wasaidizi ambao wanakuwa kwenye michezo ya aina hiyo. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakirusha chupa za maji, lakini baadhi ya chupa zinaelekea kuwa na vimiminika ambavyo ni vya haja ndogo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitavumilia tabia hiyo chafu na mbaya ambayo inaonekana kujengeka na baadhi ya mashabiki ambao wanaingia kwenye michezo, hasa mchezo wa soka. Baadhi ya mashabiki wanaoingia kwenye viwanja hivi, hasa uwanja huu wa Lupaso au Benjamin William Mkapa, wamekuwa na tabia ya kuharibu miundombinu ya uwanja huo. Baadhi ya miundombinu ambayo imekuwa ikiharibiwa ni mabomba ya maji yaliyo vyooni na bafuni, lakini viti vya uwanja huo. Na wakumbusha na kusisitiza kwamba kutakuwa na mifumo ya kiufuatiliaji kuanzia kwa mashabiki na watakaofanya vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na taratibu za soka watakamatwa pale pale au baada ya mchezo, itategemea mazingira ya mhusika alipo. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linashauri pia na kuwakumbusha mashabiki wa timu zote hizi mbili, hasa hizi timu zinazoonekana kuwa na uwezo unaotaka kulingana, lakini pia timu ambazo zina upinzani wa jadi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashauri mashabiki wa timu zote kuacha tabia ya kwenda kwenye mchezo huo huku wakiwa na matokeo mfukoni. Tumekuwa tukikumbushwa mara kadhaa na wataalamu wa soka kwamba mchezo wa soka ni mchezo wa matokeo matatu. Timu moja inaweza kashinda na nyingine inaweza kashindwa au kukatokea sare.
Kwa hiyo miongoni mwa makosa ambayo Jeshi la Polisi la Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafikiri ni mashabiki wa timu hizi, timu zinazoonekana kuwa na uwezo unaotaka kulingana, kwenda na matokeo yao mfukoni. Jeshi la Polisi linashauri matokeo yoyote yatakayotokea, mashabiki wa timu hizi wayapokee, na huo ndio utakuwa ni matokeo au mambo yanayotokana na mchezo wa soka au mchezo wa mpira wa miguu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusisitiza kwamba ulinzi utaimarishwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, nje ya uwanja, lakini hata kwenye barabara na mitaa ambayo mashabiki hawa watakuwa wanapita kabla ya mchezo au baada ya mchezo huo wa soka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia mashabiki wote kuingia kwenye uwanja huo wakiwa na mtizamo kuwa usalama umeimarishwa kwa kiwango cha juu.